Kuna story moja niliwahi kusikia ya mtu ambaye alikuwa anamiliki gari la kubeba mchanga. Yeye alikuwa anawasimulia marafiki zake, akawa anawaambia watu kabisa openly, anasema kwamba mimi nikiwa na shilingi 50,000 mfukoni kwangu, nikiwa na 100,000, roho yangu huwa inaridhika kabisa, huwa najisikia amani na huwa ninaona kabisa hapa nimeupiga mwingi sana, na naweza nikapata hata tenda za kwenda kupata pesa nyingine, ila nawaambia jamani, leo mimi nimepumzika, leo ni siku ya kula bata, leo mimi niko likizo. Nikawa najaribu kufikiria hivi ni kwa nini huyu mtu alikuwa na tabia hiyo, na ni kweli serious kabisa. Ni kweli hapo nyuma aliwahi kupambana, akapambana, akapambana, akatengeneza uchumi, akapata fedha, akanunua gari ambayo alikuwa anatumia kusomba mchanga, kokoto na kadhalika. Sasa huyu mtu alikuwa na katabia ka kimaskini, yani ka spirit fulani ka kuridhika, yani kuridhika ridhika, si unaelewa? Kuridhika ridhika, yani kuridhika ni kitu ambacho kinaua ndoto za watu wengi sana. Nimekuwa nikifuatilia nyendo mbalimbali za watu katika mapambano na katika biashara na mafanikio. Nikaja kugundua kwamba moja ya vitu ambavyo watu wenye akili kubwa wanawazidi watu wenye akili ndogo ni kwamba watu wenye akili kubwa huwaga hawaoni kile walichonacho kama ni kitu. They see what they have is still nothing, lakini kile walichokitazamia au wanachokitamani ndicho kinacho drive. Kwa mfano, kuna mtu ambaye kwenye biashara yake akianza kutengeneza shilingi 50,000 kwa siku, anaona kabisa ndo amefika, ametoboa, anajiona ametoboa kabisa. Kumbe ndo kwanza safari imeanza jamani. Safari ndo kwanza imeanza, lakini the challenge ni kwamba watu wanaanza kuchelewa kufungua ofisi, anaanza kuwatukana wateja, anaanza kuwahudumia vibaya, anaanza kuropoka maneno mabaya mbele ya watu ambao anafanya nao kazi au anawategemea kuna nini kutengeneza fedha au anawategemea kama wateja wake. Kwa sababu kuna msemo mmoja ambao anasema kwamba mteja ni mfalme, si ndio? Sasa kama mteja ni mfalme, regardless umefanikiwa kwa kiwango gani, huwezi kufika kokote bila kuwa na nini? Bila kuwa na wateja. Na ukiwatukana wateja wote, kumbuka kuna kanuni moja inasema kila nyuma ya mtu mmoja kuna watu 250. Maana yake mteja utakayemhudumia leo, kuna probability kesho akakuletea watu 250. Inaweza siwe kesho, lakini ikawa ni siku za usoni. Na ukimhudumia vibaya mteja mmoja, ile taarifa ya ubaya wako anaweza akaipeleka kwa watu zaidi ya 250. Sasa tujiulize, ni kwa nini watu wengi wanapenda kuridhika? Kwa nini? Yaani kwa nini? Kuna mtu mmoja namkumbuka kabisa, nilikuwa nashangaa. Alikuwa mwanzoni anaamka saa 12, anafungua ofisi saa 1, halafu anafunga ofisi saa 5 mpaka saa 6 usiku. Lakini baada ya kuanza kumiliki miliki vihela kidogo, alihama. Alihama kwenye nyumba aliyokuwepo, akaenda nyumba nyingine, akawa analipa pesa nyingi. Na mbaya zaidi, akabadilisha ratiba ya kufungua ofisi. Akawa anafungua ofisi saa 4, alafu anafunga saa 3, anafungua saa 2 au saa 3 au saa 4. Anaendelea kuwa na namna hiyo, na siku nyingine alikuwa analala kabisa, hafungui ofisi jumla. Sasa mtu kama huyu kuna hatari kubwa sana ya umaskini kumvamia au kumfanya ashindwe kuweza kulinda hata wateja, kwa sababu mteja anapenda kitu kinaitwa consistency. Aje ahudumiwe leo, ahudumiwe na kesho, ahudumiwe na kesho kutwa na kesho kutwa. Sasa kama tutakuwa na spirit ya kuridhika, hatuwezi kufika mbali. Natamani leo ujifunze hili kwamba roho ya kuridhika ni roho ya kimaskini. Matajiri hawalali. Matajiri hawalali ni kwa sababu hawajaridhika. Angalia Mark Zuckerberg ana pesa nyingi, ni bilionea, lakini juzi tu amegundua, amekuja na project mpya ya kurani ule mtandao wa Thread. Sasa jiulize, yeye pamoja na pesa zake nyingi anazozipata kupitia labda Instagram, kupitia Facebook na WhatsApp, yani bado hajaridhika. Hajaridhika, anaendelea kutafuta utajiri zaidi, anaendelea kutafuta pesa zaidi, anaendelea kugundua miradi mipya, anaendelea kuja na idea mpya, anaendelea kuja na vitu vipya sokoni. Maana yake nini? Kwamba spirit ya mafanikio ni spirit ambayo inahitaji kiu zaidi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Think and Grow Rich Napoleon Hill anapenda kuita hii hapa inaitwa burning desire. Burning desire, kiu inayowaka moto ndani yako. Kiu ile inaendelea kuwaka, inawaka, inawaka. Umefikia, ulikuwa labda uko kwenye viwango vya elfu ngapi ngapi, umeenda mpaka viwango vya 100,000. Speed inawaka, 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 inawaka. Speed inaenda, unajisikia kufanya vizuri zaidi. Umeenda mpaka viwango vya 100,000, umeenda mpaka viwango vya 1,000,000. Umetoka hapo unawaza hebu niende 10,000,000, akili inachangamka zaidi. Unaenda, unaenda, unaenda. Ukifika viwango vya 1,000,000, akili inachangamka, kwambia nataka niende mpaka 1,000,000,000. Unaenda unapiga kazi, unapiga kazi, unapiga kazi. Na that is the spirit of success. Ndio maana ukitaka kujipima kwamba utafanikiwa au hautafanikiwa, angalia, je, huwa unaridhika ukiwa na shilingi ngapi? Kuna watu ambao hata akiwa na shilingi 10,000 anaridhika. Kuna watu hata akiwa na shilingi 50,000 tu anaridhika. I say, kama uko katika hali hiyo, today you have to change. Anza kuwaza makubwa. Ndio maana Ben Carson anakwambia think big. Fikiria mambo makubwa, tamani vitu vikubwa, tamani vitu vikubwa, kwa sababu aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Je, wewe unajiona wewe ni nani? Unajiona kwa siku za usoni ni nani? Unajiona ukimiliki kiwango cha dola ngapi? Kiwango cha bilioni ngapi? Kiwango cha milioni ngapi? Kiwango cha fedha kiasi gani unachojiona wewe? Nataka ufahamu hichi kitu ambacho nataka ukifikirie tofauti ninapomalizia. Bill Gates aliwahi kumwambia lecturer wake kwamba nikiwa na miaka 31 nitakuwa milionea. Lakini alipofikia miaka 30, yani kabla hajafika 31, miaka 30 alikuwa ashakuwa bilionea. Sijui wewe ni kwa miaka mingapi umejikusudia uwe katika level gani za mafanikio? Niambie kwenye comment. Ni kwa nini kwa watu wengi wanaridhika? Changamoto gani ambayo inawakuta? Nini kinapelekea wengi wanajikuta wanaridhika na vitu vidogo vidogo? Amenunua, amepanga chumba cha 100,000 anaridhika. Amejenga kajumba kamoja tu anaridhika. Kwa nini wengi wanapenda kuridhika? Niambie kwenye comment, halafu tuendelee kushauriana. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Festo Amos. Thank you very much.